Mimi naitwa Ramadhani Rashid Kambuga, diwani wa kata ya Kashai. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini, mstahiki meya, naibu meya, baraza la madiwani, lakini pia wadau wa Palm Tree wakiongozwa na mwenyekiti Yunus Kabyemera pamoja na mdau mkubwa sana aliyeko nje ya nchi ndugu Kimodoi. Leo tulikuwa tunapanda miche yetu ya palm tree kwenye kata ya Kashai. Wako watu ambao wameguswa wakati Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Wadau wamesema tunamsupport Mheshimiwa Rais katika swala la kutunza mazingira na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo leo Kashai tumepata miche 600. Ni fedha nyingi sana kwenye palm tree. Fedha hizi ni za wananchi, za wadau wapenda maendeleo ambao wameamua kuisupport kata yetu kwa ajili ya kuifanya kata yetu iwe kata ya kijani. Na niendelee kusema kwamba miche hii 600 tutaendelea kuisimamia vizuri, kwa sababu lazima watu waliotoa fedha zao waone thamani ya kitu, lakini pia lengo lao au lengo letu liweze kuimarika vizuri. Sasa niendelee kutoa wito kwa wanakashai kwamba palm tree ni miche ambayo kimsingi ni ya kisasa, lakini pia ni miti ambayo inapendeza. Miche 600 ni miche mingi na tutaendelea kupanda kadri itakavyoendelea kusapotiwa na ndugu zetu. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba wakati Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa, wako watu wanayaona mambo haya na ambao ni wengi na sisi tukiwemo, tumeamua kumsupport Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wakati anafanya mambo makubwa, vituo vya afya, mashule, mabarabara, na sisi pia tumejiongeza katika swala la hifadhi ya mazingira. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba asante sana ndugu yetu Kimodoi ambaye uko nje ya nchi, ambao amekuwa ni chachu kubwa sana ya hamasa juu ya palm tree. Asante sana Mheshimiwa Mbunge, Naibu Waziri wa Nishati Advocate Byabato. Asante sana baraza la madiwani chini ya mstahiki meya. Asante sana wananchi wa kata ya Kashai. Asante watu wote waliochangia palm tree. Asante kamati ya palm tree kiongoza Yusuf Kabyemera, Hafidh na wengine ambao kimsingi wamekuwa ni chachu ya maendeleo. Asante ndugu Shamim ambaye tumekuwa naye. Asante vijana wa CCM kata ya Kashai. Asante wananchi wote, mabibi kwa mabwana, UWT, wazazi, lakini pia wananchi. Leo palm tree wananchi wote tumeungana. Vyama vyote leo tumeungana kupanda palm tree. Kwa hiyo palm trees ni mali yetu sisi sote wana Kashai. Opposition walikuwepo, chama tawala wameongoza kupanda palm tree, wananchi wasio na vyama wamekuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi moja fulani ambalo linatuunganisha wote wakati mmoja. Niendelee kushukuru sana ndugu zangu kina Thomas Charles na wengine ambao kimsingi wamekuwa katika swala la hamasa. Niendelee kutoa wito kwamba jambo hili ni jambo jema. Sasa tuendelee kulinda palm tree zetu, tuendelee kusimamia. Na nitoa wito kwamba ikatokea mtu akafanya mzaha kwenye swala la palm tree, tukaukamata na mche ambao haufahamiki umetoa wapi, umetoa mche wetu umekwenda kuhujumu, watabidi tusameheane, kwa sababu kuna mambo lazima tuwe serious nayo. Hii fedha ni fedha za watu, ongeza kununua chakula, ongeza kununua madaftari ya watoto wao, lakini wameamua kusupport watu wa Kashai. Sisi kama serikali kazi yetu ni kuhakikisha tunalinda maslahi ya watu hao na kuwaheshimisha, kulinda kile ambacho wametupa. Kwa hiyo baada ya zoezi ndio kutoa wito kwamba tuendelea kupalilia palm tree, tuendelea kuangalia palm tree, tuendelea, yaani itakuwa ni kama vile mtoto ambaye amezaliwa, tunamtazama kila hatua, kila hatua, kila hatua. Na mimi zoezi naendelea nitalisimamia kwa sababu muda ninao na sababu za kufanya mambo ninayo. Wakati taa za barabarani zinawaka ambazo Mheshimiwa mbunge anaendelea nazo vizuri sana, na palm tree pia itazidi kupanda. Kashai tutataka Kashai kwa kweli ambayo itakuwa ni ya kijani, itapendeza mno.
Kwa majina naitwa Yahaya Fundisa Ishabakaki, ni mkazi wa manispaa ya Bukoba. Swala hili la upandaji wa miti ya palm tree lililofanyika leo litaenda kuisaidia kata ya Kashai. Kwanza litaenda kusaidiaje? Litaenda kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanabadilika kutoka katika hali ya kiukame kidogo na jua na kuonekana kwamba tuna vivuli vya kutosha katika eneo hili. Pia ni sehemu mojawapo ya kuupamba mji wetu wa Bukoba kama sehemu zingine za miji kama unavyoona katika mji wa Zanzibar pale pamoja na maeneo mengine ambayo ni nchi zingine kama Rwanda. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie ndugu mwandishi wa habari, ili zoezi lililofanyika leo ambalo wananchi wameliunga mkono na kuhakikisha kwamba wanaliona na kulipenda, hii miti inaenda kuleta matokeo makubwa ya kuhakikisha kwamba mji wetu wa Bukoba unapendeza vya kutosha.
Kwa jina naitwa Maida Mohamed, ni katibu wa UWT katika mtaa wangu wa Rueme. Kwa kweli hili zoezi tumelipokea vizuri baada ya mheshimiwa diwani alivyotutangazia juzi ya kwamba leo kutakuwepo na zoezi la upandaji wa miti. Kwa hiyo nashukuru akina mama wote na wananchi wote ngazi zote husika. Kwa hiyo wote tukajumuika kwa pamoja asubuhi tukaenda kupanda miti. Na zoezi limeendelea vizuri na mpaka sasa hapa tulipo hatuna shida na mtu yoyote yule, watu wametuunga mkono, vijana wote, mwenyekiti wa kata wa UVC vijana wote wametuunga mkono wote kwa pamoja, mwenyekiti wetu wa tawi, katibu wetu wa tawi Wana Deodatus wote wametuunga mkono, wote tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya hili zoezi.
Jina naitwa Bwana Deogratias Donatus Kaijage, mkazi wa mtaa wa Rome. Kwa kweli tunashukuru mradi huu wa upandaji miti, kwa kweli tumeupokea kwa moyo mkunjufu. Tunashukuru wadau wote wa Bukoba mjini kwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kashai kwa kuwaza jambo hili na kuwa wabunifu. Kwa kweli ni mkakati mzuri, inabidi tuuendeleze. Miti ni ya kwetu, manispaa ni ya kwetu. Kwa hiyo mafupi, nisije nikachafua maongezi yaliyozungumza Mheshimiwa diwani, naomba niishie hapo. Kila la heri na Mwenyezi Mungu awatangulie.
Kwa majina naitwa Shakiru H. Hassan Bakuza, ni mwenezi wa kata ya Kashai. Kwa kweli mimi kwa siku ya leo, kwanza mimi mwenyewe na Chama cha Mapinduzi ngazi zote tumeshiriki vyema kwenye upandaji wa miti. Tunajua kwamba miti ni uhai, lakini pia na sisi tutajaribu kama Chama cha Mapinduzi kuilinda. Maana hapa nimeshaongea na mwenyekiti wangu wa vijana, amesema yeye kazi yake tu ni kazi ya kufanya kuhakikisha hii miti inatunzwa vizuri, wananchi waliopandiwa hii miti wanaimwagia maji, kila kitu. Kwa kweli tuna imani kupitia hii miti tutakaa vizuri. Wakati huo tunasubiri mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Advocate Steven Byabato, maka anao mpango tia wa kutufungia hata taa. Kwa hiyo tunajua huu mji kutana na miti ya palm tree alafu na taa pia, huu mji utakuwa umependeza sana, kata Kashai itapendeza sana.
Kwa majina naitwa Abdrazak Mohamed Mweyunge, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa kata Kashai. Kwa kweli, kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi wangu wote ambao tumejumuika wote kwa pamoja kuhakikisha hili zoezi linakamilika kwa asilimia zote 100. Lakini pia nitakuwa mwizi wa fadhila nisipowashukuru vijana wenzangu ambao mimi ndio mwakilishi wao kama kichwa, ambao nimeshirikiana nao kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, wamehakikisha kabisa miti hii inaweza kupandwa kwa asilimia zote na kumalizika. Lakini pia mimi kama kiongozi wa umoja wa vijana ni jukumu langu kuilinda hii. Na baada ya hapa tunakwenda kuandaa task force kubwa sana ambayo itatusaidia sisi kuhakikisha hii miti inakuwa sehemu salama kabisa. Maana ulinzi ni moja ya kazi zetu sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mwisho kabisa niseme nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata Kashai Ramadhani Kambuga, kwa kweli ametuheshimisha wana Kashai. Mwisho kabisa kwa upendeleo nimshukuru Mheshimiwa Advocate Steven Lujwahuka Byabato, mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini, kwa maendeleo makubwa ambayo anazidi kuyaweka ndani ya kata yetu. Kwa kweli hatuna kingine cha kumlipa zaidi ya kumlipa kura ndani ya 2025. Tutamheshimisha. Asanteni sana.